Ambaye ni waziri wa elimu, waheshimiwa ambao pamoja na Obadia mjumbe wa sehemu hii na sehemu ya Borabu na mheshimiwa wa hapa Mheshimiwa Julius Sunkuli pamoja na waheshimiwa wenzao wenye wako hapa, Deputy Inspector General of Police, security committees, our security team including our chiefs ambao wanafanya kazi nzuri hapa, wazee, vijana na wamama wa kaunti hizi mbili, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Mko salama? Mnakaa kwa usalama? Kwanza kabisa ningependa kusema asanteni sana kwa kuitikia mwito wetu wa kuitisha mkutano huu wa hadhara ya kuongelelea mambo ya amani. Wakati mambo hii ilipotokea wiki iliyopita, nilisikitishwa sana kuona kwamba sehemu kama hii ambayo iko na rotuba, ambao watu wameoana wanaishi pamoja, ambayo Mungu amebariki na mvua na akabariki na watu wenye wako na afya, ya kwamba ati wananchi wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Nchi yetu saa hii shida kubwa ya usalama ni kupambana na majangili ambao wanaiba, ni wizi wa ng'ombe na kuua watu, ambao tunasema ni bandit. Hiyo iko kwa kona ile ya Kenya ambayo imewachwa nyuma kwa miaka mingi, iko semi-arid and arid areas, na watu wengi huko wako na mabunduki kwa sababu walipatwa na mambo ya ujangili, na ile boda ya Kenya ya upande wa juu huko ambayo imefunguka ikiingia Somalia, Ethiopia na South Sudan ambayo iko na shida. Kusikia kwamba nyinyi watu ambao ni jamii, watu marafiki, watu neighbors ambao wanafanya kazi pamoja, watu wanajiita Wakristo na wanaishi kwa nyumba, wanaenda shule moja, wameoana, kwamba mnafukuzana hapa na mishale, it was very disheartening. Nilisikitika sana. Nilikuwa siku hiyo huko Lodwar nikipambana na border problems huko Todonyang, nikasikia kwamba ati shida imetokea kwa sehemu hii. Nilisikitishwa sana. Lakini nilipopata habari kwamba mlikutana Jumatatu, mkaketi chini pamoja, ikiwa pamoja na governors wetu wawili wa kaunti ya Narok na kaunti ya Kisii, ikiwa pamoja na Mheshimiwa Obadia hapa ambaye tulikuwa schoolmate pamoja na yeye na wengine wengi hapa, mkakaa pamoja. Nilitaka nikuje nihakikishe kwamba nyinyi mmekubaliana kwamba mtaishi kwa amani. Hiyo mambo ni ukweli ama ni uongo? Na ninataka tuseme leo kwa sauti ya juu, kwa sababu hii baraza sio ya ile ya kawaida, ile ya siasa. Kazi yenye nyinyi mmenipatia kupitia kupigia kura rais, ndio akanipatia kazi kuwa waziri wa usalama. Sio kazi ya kisiasa, sio ile ya kawaida ya kucheka na kucheza. Hii ni maisha ya watu. Na kila wakati nikipata ripoti kwamba watu wameuana, watu wameumizana, inaniumiza, hata sina usingizi. Na kwa hivyo nimekuja kuuliza watu wa Kisii County na watu wa Narok County, watu wa Transmara na hao watu wa Kilgoris na nyinyi watu wa Borabu, nyinyi mmekubaliana kufanya amani kwa pamoja? Hebu semeni kwa sauti ya kuu, mmekubaliana kuishi kwa amani? Basi hiyo ndio imenileta hapa. Nilitaka kwa macho yangu nione kwamba ninyi mmeketi pamoja, mko na nia ya kufanya mambo ya amani. Ya pili, nimeomba kwamba ndege situe kwanza, alafu tuweze tukaendelea kutoka hapo. Ile muziki ilikuwa inasema hapo ati Obadia ni mzuri.
Tata engineer Kakiayo torosere chipara Neinayo tosomeri abana Kakiayo torosere chichiro Neinayo tobekere sitima Tata Obadia Tata engineer.
Hebu muweke nisikie kama itasema kila mtu ni mzuri.
Bomachoge borabu banchire Injinia Obadia Barongo Kibo kimonge saito ya itabiri Nabochi barabu banchire
Inawezekana. Injinia Naisaine.
Abalimi nabarabu banchire.
Asante sana. Nadhani
Boda boda nero yaitabiri.
tunaweza kusikizana sasa. Asante sana. Ya pili, ningependa kusema kwamba kama vile Waziri Migos amesema, wakati mambo haya yalitokea, tulipata nafasi kuongea na tukaketi chini na viongozi tukiwa huko Nairobi, tukiwa na Mheshimiwa Sunkuli na Mheshimiwa Obadia hapa, na hao wengine wote wakiwa pamoja. Wacha niwaulize nyinyi, sijui kama nyinyi mnajua, sisi tukiwa huko Nairobi na hawa viongozi wakiwa bunge, hawa ni watu moja namna hii, wanakula meza moja, watoto yao wanaenda shule za juu huko Nairobi, hawa wanaishi pamoja. Na vile wameonyesha hiyo mpango ya kuishi pamoja, tungependa kuona watu wetu wanaketi na kuishi pamoja. Hawa viongozi ni marafiki wangu pia mimi kibinafsi. Huyu mbunge wenu wa Borabu hapa, tuliingia University of Nairobi siku moja. Usiona hiyo sura yake ati inakaa mtu mdogo. Ni sura bure. Yeye tulikuwa na yeye. Msione kipara yangu mkaona mimi ni mzee, hata mimi ni kama tu huyu Obadia. Tulisoma na yeye engineer, tukaingia mwaka moja katika University of Nairobi. Juzi nilipopata yeye kwa bunge, nikauliza, wewe unafanya kazi hapa kama umeandikwa kazi hapa kwa bunge 2022, nikafikiria ni clerk huko bunge. Kaniambia amependwa hapa nyumbani, amekuja huko bunge. Huyu Sunkuli ndugu yake mdogo alikuwa kapteni yangu kwa high school. Na hawa tumejuana wote pamoja. Na hawa of course hawa wengine, huyu whip wetu ni rafiki yangu kabisa, tumepambana pamoja. Nyinyi mnajua hiyo sio siri. Kina AC hapa tumefanya kazi na hawa, kina Gloria pale, kina Rebecca Tonkei tumekuwa na hao pamoja, kina Sweetie. Mama yao anaitwa Sweetie. Hata mimi nakubaliwa kuita Sweetie. Niita hata leo tu peke yake, eh? Si kuna mtu yake anaenda kumuita Sweetie, lakini naweza ita yeye Sweetie pia. Kwa hivyo hawa viongozi wote, hawa ni viongozi tunajuana na tumekubaliana kwamba kama wananchi wetu wamekubaliana kuketi pamoja, yenye inafuata ni tufanye mipango ya serikali yenye inawasaidia waishi kama timu moja pamoja. Yenye tumekubaliana ni kwamba ya kwanza lazima tudumishe mambo ya amani. Ya pili, tusaidiane jamii, na tunakubaliana kwa baraza hii kama vile mlikubaliana before. Hakuna mtu akiiba ng'ombe isisemwe ati Masai wameiba ng'ombe. Mtu akiiba ng'ombe isisemekane Wakisii wameiba ng'ombe. Tuseme mwizi ameiba ng'ombe. Tunajua hata huyo mwizi pengine ameenda upande wa Wamasai, lakini mwizi ni mwizi. Hata kama mwizi ameenda upande wa Kisii, mwizi ni mwizi. Tukiona namna hiyo, tutawacha uhasama ya kupigana kijamii. Na sisi kwa upande ya security tumekubaliana kwamba mtu yoyote mwenye anaiba haitoshi kurudisha ng'ombe. Turudishe ng'ombe, lakini tutoe mwizi ni nani, ashikwe na apelekwe kotini. Mnakubaliana mimi hapo? Kama tutaendelea na hii kazi yenye kila wakati ati mtu anaambiwa ati mwizi ng'ombe imerudishwa, basi kaeni kwa amani. Huyo mwizi atakuwa anatupatia gharama kila wakati. Anakuja kuiba hapa, watu wanaenda kutafuta, wanaiba na yeye alipi pesa yote. We want to cooperate kwa upande zote mbili, tutoe wezi kutoka katikati. And I have told the IG kwamba DIG mwenye wako hapa Mr. Langat, you need to up your game. DCI officer mwenye wako hapa na wale ambao wa security wako hapa, they must arrest those thieves and we must see them wamepelekwa kotini. Mmekubaliana namna hiyo? Asante sana DIG. So the first thing is that it is not enough to return the livestock. We must arrest all the criminals and make sure that they are taken to court, because that is the justice we want. Number two, tunataka kukubaliana ya kwamba security inapeanwa na serikali. Nasikia kuna vijana wengine wanajiweka pamoja ati waweke kwa group waseme toeni kitu kidogo kidogo ndio tuwachunge nyinyi. Tunajua kweli kuna shida ya kazi, Lakini hata kama kuna shida ya kazi, hatutaki hiyo ipeleke vijana wetu waingie kwa mambo ya ujangili na mambo ya goons na mambo ya gangs. I have also firm instructions to the Deputy Inspector General of Police here and the security team in both Nyanza and Rift Valley to make sure that there are no criminal gangs that are operating and terrorizing wananchi in the name of providing security. All those gangs on both sides of the border must be dismantled forthwith. Tuko pamoja hapo? Lazima tuache mambo hayo. Ya tatu, thank you DIG. Ya tatu, nyinyi wananchi, ninawaomba msikubali kwa any persuasion, kama ni ya siasa, kama ni ya nini, ati muwekwe kwa vikundi vikundi ya kufanya ukora. Msikubali. Nyinyi ni wapenda Mungu. Si hii dunia ni ya SDA na Catholic na AIC na makanisa mengine. Kama nyinyi wote mnapenda Mungu hapa, ninawaomba kwa heshima, msikubali mambo ya kuweka gangs kwa sehemu hii, ati kila mtu ako na askari yake, askari yake, askari yake. We will not allow that. Nimeambiwa pia kuna madawa ya kulevya huko na pombe haramu. Niliona Sunguli akisema hii ya pombe hajasikia. Mimi sijasema ile pombe ingine mzuri yenye iko kwa bar huko, hiyo sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya pastor kuhubiria wenye wanaenda hapo. Kazi yangu ni kupambana na pombe haramu. Ile yenye inauzwa kwa sachets, iko na ethanol ile mbaya, inaua watoto wetu. All our chiefs are under instructions and our police officers to make sure that we get rid of all the drugs and all the illegal alcohol ambayo inauzwa kwa sehemu hii. Hiyo kazi lazima tutoe kwa sababu tunaua kizazi cha watoto wetu. Unapata mtu saa 3 asubuhi amelala kwa mtaro na ni kijana mdogo ambaye angetegemewa na familia. Familia nyingi zinaumia, na yenye inaniumiza zaidi ni kwamba wale wanauza madawa kwa hapa sasa imepatikana kwamba asilimia kubwa imeingia kwa mashule na ma colleges na universities. And we are losing very young generation. Again, we will make sure that we get rid of this by ensuring that we do security operation. We arrest those who are selling drugs and they must be taken to court and must be removed from the society that we live here. Hiyo ni mambo ya security. Mambo yale mengine ambayo tungetaka kufanya na mmeomba, nimekubaliana hii police station yenu. Mlisema kwamba mnataka iko kwa market. Hiyo market nitarudi kwa Mheshimiwa Rais nimwambie kwamba kwanza soko haijamalizwa, hiyo soko yenu ya hapa Kiago, si namna hiyo? Nimwambie soko haijaisha, si ndio? Na nimwambie achukue ile pesa kidogo ya housing. Soko imeisha? Ni kufunguliwa tu. Basi sasa nitamwambia yeye a hand over kwa county government na soko ifunguliwe, watu wafanye biashara kwa hapo. Mnataka soko ifunguliwe? Mimi ni kama soko imeisha, nataka mnipatie muda ya MCA anasema kuna mahali kidogo imebaki. Hakuna mahali imebaki? Mimi naenda na raia, wachana na hao, mimi naenda na nyinyi. Kwa hivyo kama soko imeisha, ninataka niwaambie, nawapatia ahadi, haitafika wiki 3 hiyo soko ikuwe imefunguliwa, watu wafanye biashara. And I will do that on behalf of my colleague and on behalf of the government of Kenya, hiyo soko ifunguliwe. Nimeambiwa pia, na kweli kama kuna mahali kidogo haijaisha, tutaweka pesa imaliziwe kwa namna hiyo. Ya pili ni kusema kwamba ndani ya hiyo soko nimeambiwa kuna police post. Mko na police post kwa soko ndani? Nimemwambia tena DIG Lagat ya atoe askari ya kutosha, waende watumie, waongeze kwa hiyo police post ndio isaidie kwa sehemu hii. Na hiyo unataka wiki ngapi? Yeah? Okay, amesema atafanya hiyo kwa wiki moja. So within a one week that should be done. Askari wekwe hapo, wafanye kazi, watu wachungwe kwa sehemu hii. Tumekubaliana wananchi? Mko na mimi kwa hiyo maneno? Nimeambiwa kuhusu hii security road ya yenye inasaidia kwa border. Sitaki kusema uongo.
Kwa sababu sijaona budget ya hiyo barabara, wacha nirudi Nairobi niongee na rais. Nimwambie kwamba nyinyi mmesema hii security road yenye inatoka hapa Kiongi all the way Kiango, sorry, kutoka Kiango mpaka Nyamaya, si ndio? Isunguke yote ya security road. Nimwambie wananchi wamesema kwa heshima, sijui ni kilomita ngapi mheshimiwa, unajua kama ni kutoka Nyangusi mpaka Nyamaya ni ngapi? Ni kama 20 kilometers. Wacha nimwambie rais kwamba wananchi wamesema ili kuelekeza mambo ya security iende juu, hiyo barabara iwekwe lami. Lakini kabla lami haijawekwa, nitahakikisha pia ya kwamba serikali imeweka murram mzuri wakati tunangojea lami. Because lami inaweza peleka time ya kufanya procurement na nini. Nitahakikisha kwamba kabla ya tujamaliza hii financial year hii ya July, tumetengeneza hiyo barabara kwa murram vizuri, ndio inaweza kupitika kusaidia wananchi kufanya mambo ya security katika sehemu hii. Nimeambiwa pia kuna ng'ombe mbili bado walikuwa wamepotea. Hapo awali, hapo mbele. Unajua sasa makosa ni kwamba sisi hatuwezi simama hapa na kusema oh, nitanunua hiyo ng'ombe. Nikinunua na niko na uwezo kununulia nyinyi hiyo ng'ombe mbili. Makosa ni kwamba nikisema hivyo ule mwizi yako hapa ataiba tena. Si ni ukweli? Sasa sisi tunasema, na mmesikia watu wa security tunasema twendeni tutafute wale waliiba hiyo mbili mpaka tuwapate. Hata kama ng'ombe hayuko amekula, yeye aende kwa jela. Alafu sasa security committee hapa na mbunge na nini, mnaweza tafuta njia ya kupatia mwenye aliumia kidogo kitu kidogo, lakini ule akiwa kwa jela, amelala kwa jela, amepatikana kufanya kazi, amefanya mambo makosa. Nimesikia pia kwamba wazee wetu village elders wanafanya kazi ya bure na hakuna kitu, wakienda nyumbani hakuna kitu wana nini. Si ni kweli namna hiyo? Nilipoingia ofisi juzi, nimeweka mikakati ya kisheria, tuko tunafanya saa hizi public participation. Mniombee Mungu iende vizuri namna hiyo, so that in the next financial year tuanze kuangalia mambo ya wazee, village elders ambao wanajitolea wakifanya kazi na hawa chiefs na hawakuwa recognized kwa hiyo mambo mengine yote. Na ya mwisho ningependa kusema yale mumeomba ni kwamba administrative units. Mheshimiwa Sunguli na Mheshimiwa Obadia hapa wamesema wote kuna locations. Sunguli amesema kuna locations zilitangazwa lakini haijakuwa operationalized. Mheshimiwa Obadia akasema kwamba katika Kiongo Riabu. Yeah, Riabu, si ndio? Kiongo Riabu sublocation. Imesemekana ni yeah? Kiago sublocation. Nimeambiwa hii sublocation ya Kiago, okay, sorry. Riabu sublocation nasikia ni kubwa sana kwa yote hii dunia. Yeah? Hapana. Hapana, si tunafanya public participation, ni ukweli? Ni kubwa ama ni mambo yenu tu? Ni kubwa zaidi. Sasa kama ni kubwa, nimemwambia mheshimiwa apangane na county administration team pamoja na sub county wafanye ile public participation, walete makaratasi ndio mimi nipitishe wakati imefika huko Nairobi, ndio tusaidie kuhakikisha kwamba hii area imekaa mzuri. Hii mambo ya mpira ambayo mmepanga, yeah, ndio isaidie vijana wajisaidie kwenda juu kidogo. Mimi nitaingilia katikati hiyo, lakini nikiingilia nitaingilia tu kama wamama watakuwa ndani. Yeah. Mimi ni ya wamama. Yeah, si namna hiyo? So nitakaa na hao waheshimiwa kina Osoro kwanza hiyo maneno, alafu nitaingiza Switi ndani pamoja na Orwoba ndani pamoja na mheshimiwa Tongei ndani na mheshimiwa Esther Okenyuri ndani, na wote wakuwe ndani na tuongeze wamama wacheze. Hii sio kitu ati unaenda ati ni World Cup. Hata mama anaweza cheza na marina yake. Si namna hiyo? Si bora washindane mwishowe kuna kakitu. Mimi nataka ifanywe tu ya peace. Msitafute ati ni vijana wamebuild aje sijui ni hapana.
Hata kama kuna timu ya wazee wazee wa 50 years, weka hawa ndani. Wacheze hao watu. One day when you choose, we have different categories, I will support. I will support the two MPs hapa, wasaidiane pamoja na the two, actually two here, but there are five MPs across to make sure that we have peace tournaments here so that watu wetu wakae pamoja. Otherwise watu wa Narok na watu wa Kisii, oh, magari ya polisi iko tayari inatengenezwa, kitu inaitwa procurement. Itakuwa ready kwa Kenya mzima. Polisi wetu, ningetaka kusema hivi, polisi wetu na ngao officers, kuna wenye hawana pikipiki kwa machiefs, kuna ngao officers hawana magari na police stations mingi haina magari. Kwa sababu serikali hii inajali mambo ya security, procurement inaendelea karibu iishe kwa treasury ya kulease another 5000 vehicles, na hiyo itakuwa distributed kwa Kenya mzima. Mimi nataka niombe subira kwa upande wenu waheshimiwa, tufike hiyo mwezi wa 4 5 ikuwe delivered. Nitahakikisha kwamba ya sehemu hii imefika kwa pande zote ya kaunti hizi mbili. Hizo magari zitafika isaidie watu wetu. Kwa hivyo nawapenda, nimekuja hapa kusema amani, amani, amani. Mnasema amani dumu? Hebu tuseme, tumesema amani, amani ifanye nini? Mnaamini hiyo maneno kwa roho yenu? Eh? Si nyinyi mnaenda kanisa mnasema amani ya Bwana, tutakiane amani, mnasalimiana, alafu Jumatatu mnashika mshale. Eh? Kutoka leo imedumu. Imekwisha, imekwisha. Wapi wale wazee wa wapi wale wazee?